Habari yako mtazamaji wangu wa kipindi chetu cha siasa ya ulimwengu, ni ukaribishe tena katika siku nyingine na katika mwaka mwingine katika sehemu ya mwendelezo wa kipindi chetu. Pamekuwa kuna sehemu ya majadiliano ambayo imekuwa ikiendelea katika siku za karibuni ndani ya nchi ya Marekani, katika department za juu za Marekani, hasa department za kiusalama, na zikiwahusisha baadhi ya watu muhimu kama Jack Sullivan ambaye ni mshauri wa masuala ya kiusalama ndani ya nchi ya Marekani kuhusiana na mpango wa kushambulia katika sehemu za nuclear sites, katika vyanzo vya nyuklia vya nchi ya Iran. Discussion ambayo Marekani wamekuwa wakikanusha kwamba haina maamuzi ya moja kwa moja kushambulia katika sehemu ya nuclear sites ndani ya nchi ya Marekani, lakini inakuwa ni sehemu ya mwendelezo wa mpango wa miaka 40 wa kuiangusha au ya kushambulia nchi ya Iran. Miaka ya 80, takriban mwaka 1980 mpaka mwaka 88, nchi ya Iraq na Iran zilipigana vita. Nchi za magharibi zilikuwa zikisapoti nchi ya Iraq chini ya Saddam Hussein, lakini mpango mkubwa ilikuwa ni kujaribu kutengeneza mazingira ya namna gani wanaweza kuishambulia nchi ya Iran, na hasa mpango au fikra kubwa ilikuwa kupitia mgogoro baina ya nchi ya Iraq na nchi ya Iran, huenda ungepelekea nchi ya Iran kufikiria kufunga sehemu ya mlango bahari wa Hormuz, jambo ambalo kwa upande mmoja mwingine bila shaka lingepelekea kuingilia kati kwa nchi kubwa kama nchi ya Marekani kwa kuzingatia maslahi makubwa yanayopatikana katika mlango bahari wa Hormuz, kwamba mlango bahari wa Hormuz ni mlango bahari ambao mpaka sasa hivi umekuwa ukichangia katika mzunguko wa takriban 21% ya usambazaji wa mafuta yote yanayofanyika duniani. Kwa hiyo ina maana ni sehemu muhimu sana, na ndiyo maana Marekani wameweka utaratibu unaitwa Five Fleets, utaratibu wa meli ambazo zina control eneo lile na maeneo mengine pembezoni yake, maana yake kwenda mpaka katika sehemu ya Arabian Sea, ukienda katika sehemu vile vile ya Bab el Mandeb, kwenda mpaka katika sehemu za Suez Canal, kurudi mpaka katika sehemu ya Persian Gulf, ile ghuba ya Persian au ghuba ya Fursi, lakini vile vile kwenda vile vile mpaka katika ghuba ya Oman. Maanake kuna meli ambazo zimekuwa zina utaratibu wa kusimamia eneo lile kwa sababu ya umuhimu wake. Maanake ni mwendelezo wa mpango wa muda mrefu, pamoja na kwamba katika miaka ya 80 haukufanikiwa, lakini sasa hivi imekuwa ni moja katika mambo ambayo yanajadiliwa kuhusiana na swala la kushambulia katika sehemu za nuclear site zinazopatikana ndani ya nchi ya Iran. Lakini discussion hii ni discussion ambayo haijakomea tu ndani ya mipaka ya Marekani, bali imekuwa inaendelea kujadiliwa hata nje ya mipaka ya Marekani. Katika nchi ya Israel, toka ameingia waziri wa ulinzi wa nchi ya Israel, Israel Katz, ambaye alikuja kuchukua nafasi ya Yoav Gallant aliyekuwa waziri wa ulinzi kabla ya kuenguliwa na waziri mkuu wa nchi hiyo Benjamin Netanyahu, pamekuwa na kurudiarudia kwa maneno ya Israel Katz kuhusiana na fikra ya kushambulia katika sehemu ya nuclear sites ndani ya nchi ya Iran. Fikra ambayo haijakomea tu kwa Israel Katz, bali hata Benjamin Netanyahu naye amekuwa akizungumza. Ni jambo ambalo linaonyesha kwamba kuna coordination ya maneno, kuna muunganiko wa maneno kutoka katika nchi ya Marekani kwenda vile vile katika nchi ya Israel kuhusiana na fikra hiyo ya kushambulia katika nuclear sites au vile sehemu za nuclear ndani ya nchi ya Iran. Nchi ya Iran ina sehemu nyingi au ina vile vituo vingi vya kinyuklia, aidha kwa maana ya vinu au kwa maana ya vyanzo au center kwa ajili ya masuala ya research ya nyuklia na urutubishaji wa sehemu ya nyuklia. Ukienda katika mji wa Teherani kuna sehemu ya center ambayo inahusika na masuala ya nyuklia. Ukienda katika mji wa Isfahan, katika center kabisa ya Isfahan kuna sehemu ya nuclear sites, lakini vile vile ndani ya province ya Isfahan kuna sehemu inaitwa Natanz. Natanz ndiyo center muhimu na ndiyo center kubwa kwa ajili ya masuala ya research, ya tafiti na masuala vile vile ya urutubishaji wa sehemu ya uranium ambayo actually ni sehemu ya madini mama yanayotumika katika uzalishaji wa nguvu za kinyuklia. Ukiachilia mbali katika miji kama ya Qum, katika miji kama ya Bushehr na mfano wake, ni sehemu ya maeneo takriban 8 yanaweza kafika ambayo yanakusanya sehemu za nuclear sites. Na mpango huu actually kwa siku za nyuma Israel walipata kujaribu kufanya baadhi ya mashambulizi, na hata hizi tit for tat ambazo zimekuwa zikitokea katika siku za nyuma baina ya nchi ya Iran na nchi ya Israel, hasa zimekuwa zikitarget vile vile katika sehemu za nuclear site. Ukiangalia Iran, moja katika mashambulizi yake amekuwa akifanya katika jangwa la Negev kule katika sehemu ya base ya Nevatim, ambayo actually ni sehemu ya nuclear sites. Na ukiangalia vile vile katika nchi ya Israel wakishambulia ndani ya Iran, utagundua vile vile moja katika focusing yao kubwa wamekuwa wakifocus katika sehemu za nuclear sites. Ukiachilia mbali baadhi ya mashambulizi ambayo yamepata kufanyika ya kutumia kwa mfano Stuxnet virus ambao ni tunasema ni aina ya mashambulizi ya kielektroniki ambayo inaweza kufanyika kwa kutumia kama aina fulani ya virus ambao wanaweza kufanya disturbance katika system za kinyuklia za nchi ya Iran, na hili lilipata kuleta impact kwa upande mmoja au mwingine katika sehemu ya Natanz, katika ile sehemu ya defense system ya Natanz. Takriban kwenye mwezi wa 4 mwaka jana ilipata kuzima kwa upande mmoja mwingine kutokana na sehemu ya cyber attacks, baadhi ya mashambulizi ya kielektroniki ambayo yalikuwa yamefanyika katika sehemu hizo. Sasa ukiangalia sehemu ya discussion ya nchi ya Marekani kwa siku za nyuma, takriban kama miaka 10 nyuma, wamekuwa wakijadili kuhusiana na powerful electromagnetic waves. Powerful electromagnetic waves maana yake ni mawimbi makubwa ya kielektroniki ambayo yanaweza kutumika kutumwa kwenda kuharibu vifaa au kuharibu sehemu ya mifumo ya aina fulani ambao wanakusudia washambuliaji kuweza kuleta madhara. Ili ni jambo miongoni mwa mambo ambayo yakizungumzwa na nchi ya Marekani kwamba wanaweza wakaishambulia nuclear sites za nchi ya Iran hasa kwa kutumia powerful electromagnetic waves. Lakini mashariki na magharibi kimsingi ni kwamba sehemu ya discussion ambayo inaendelea hasa ni kuhusiana na swala la kushambulia katika sehemu ya nuclear site zinazopatikana katika nchi ya Iran. Nchi ya Iran yenyewe siku zote imekuwa ikidai kwamba mpango wake wa nuclear ni mpango wa amani, hasa ni kwa ajili ya uzalishaji wa baadhi ya nguvu kama za umeme ambazo zinaweza kutumika katika baadhi ya shughuli za kijamii na shughuli za kiuchumi za ndani ya nchi ya Iran. Na urutubishaji wake Irani mpaka sasa hivi kwa taarifa zilizokuwa rasmi ilikuwa ni 60%, pamoja na kwamba vyanzo vya nchi za magharibi vimekuwa vikidai kwamba Irani kwa sasa imekuwa ikirutubisha zaidi ya 60%, na kilele cha kufikia katika hatua ya kuweza kutengeneza bomu au silaha za nyuklia, maana yake urutubishaji wa uranium lazima ufikie katika 90%. Kwa ina maana utofauti baina ya kulingana na taarifa za nchi ya Iran, utofauti wake baina ya urutubishaji unaofanyika sasa hivi na hitajio la urutubishaji ambao lingeweza kupelekea kutengeneza silaha za nyuklia, maana yake kuna takriban 30%, pamoja na kwamba pamekuwa kuna baadhi ya misukumo ambayo inatoka katika nchi ya magharibi ambayo kwa upande mmoja au mwingine inachagiza maamuzi ya nchi ya Iran kutaka kuongeza au kufikia katika maamuzi ya kuongeza kiasi cha urutubishaji wa nyuklia, kiasi cha kuhofisha kwamba huenda Iran wanakusudia hasa kutengeneza bomu la nyuklia. Msukumo huu kutoka katika nchi za magharibi, hasa katika nchi ya Marekani na mshirika wake katika eneo la Mashariki ya Kati, maanake nchi ya Israel, limepelekea kutengenezwa kwa formula mpya ya kisiasa za kikanda, formula ambayo kwa upande mmoja mwingine tunajaribu pia kuiangalia namna gani inavyoendelea kusambaa katika dunia, sio tu katika eneo la Mashariki ya Kati, bali hata katika maeneo ya mbali na eneo la Mashariki ya Kati. Nchi ya Irani imetangaza wazi kwamba yenyewe moja katika strategy watakayoitumia ni kuifunga Strait of Hormuz, kufunga mlango bahari wa Hormuz. Mlango bahari wa Hormuz ni mlango bahari ambao unaunganisha sehemu ya ghuba ya Uajemi, maana yake Persian Gulf, lakini vile vile unaunganisha na sehemu ya ghuba ya Oman, Oman Gulf. Maana yake ile Strait of Hormuz au mlango bahari wa Hormuz unapatikana baina ya ghuba ya Oman na ghuba ya upande wa Uajemi, na ni sehemu ya mlango bahari muhimu zaidi kwa sababu unasafirisha takriban 21% ya mafuta yote yanayosambazwa duniani, na ndio maana Marekani waliweka fikra ya kuwa na kitu wanachokiita five fleets. Five fleets maana yake ni sehemu ya meli ambazo zinakuwepo kwa ajili ya usalama wa eneo husika, kama kuanzia katika Strait of Hormuz kwenda kaskazini mwa ghuba ya Uajemi, kurudi katika sehemu ya ghuba ya Oman, kwenda katika sehemu ya Bab el-Mandeb, kunyooka kwenda mpaka katika sehemu ya Red Sea, kwenda katika Suez Canal, maanake kwenda mpaka katika sehemu ya bahari ya Uarabu, Arabian Sea. Yote haya ni maeneo ambayo Marekani vile vile wamekuwa wakijaribu kuchagiza kuangalia usalama wake, lakini lengo kubwa hasa tunachokifahamu ni kwamba lengo la kuweka mfumo wa namna hii maanake ni kufahamu kuchunga umuhimu wa eneo husika katika uchumi wa dunia, lakini vile vile hata katika uchumi wa nchi za magharibi. Kwa hivyo nchi ya Iran imekuwa ikizungumza kwamba kutokana na pressure au uchokozi ambao umekuwa ukifanywa na nchi ya Marekani pamoja na nchi ya Israel, yenyewe inaweza ikafikia hatua ya kuifunga Strait of Hormuz, kufunga mlango bahari wa Hormuz, kwa kuzingatia vile vile katika mlango bahari wa Hormuz kuna visiwa takriban 8 ambavyo vyote viko chini ya uangalizi au chini ya umiliki wa nchi ya Iran. Lakini vile vile Strait of Hormuz baina yake na nchi ya Iran maana yake ni pwani. Strait of Hormuz maana yake ni sehemu ya pwani ya nchi ya Iran. Kwa hiyo maana ina uwezo wa kufanya disturbance ya namna yote ambayo inaweza ikaleta madhara kwa upande mmoja au mwingine. Kwa hivyo formula ya kuchunga hii milango bahari, maanake sehemu ya baina ya mlango bahari mmoja na mlango bahari mwingine, imekuwa ni jambo ambalo linaonekana sasa hivi linachukuliwa kwa uzito wa hali ya juu, na ndio maana unaona kwamba wakati matishio kama haya yanakuja, lakini nchi ya Iran yenyewe inazungumza kwamba tutaifunga Strait of Hormuz. Lengo la kusema kwamba tutaifunga Strait of Hormuz, wanaelewa impact yake au wanaelewa madhara yake, kwa sababu ni sehemu ya mlango bahari ambao unaweza ukaconnect au ukaunganisha sehemu za mashariki mwa bara la Asia, lakini vile vile ukaunganisha sehemu ya Middle East. Lakini vile vile uzalishaji unaopatikana katika sehemu au unaopita katika sehemu ya Strait of Hormuz au mlango bahari wa Hormuz, maana yake ni uzalishaji ambao vile vile unachangia kwa upande mmoja au mwingine katika uendeshaji wa uchumi wa dunia na hasa vile vile katika nchi za magharibi. Kwa hiyo ina maana unavyoweza kufanya disturbance katika eneo hilo, bila shaka unakuwa umefanya disturbance kubwa sana. Kwa hivyo kuna hii formula mpya imekuja kutengenezwa sasa hivi ya kuchunga sehemu ya kutoka bahari moja kwenda katika bahari nyingine kwa kuzingatia zile zinakuwa ni strategic area. Na ndio maana unaweza kuona katika sehemu kama Bab el-Mandeb ambayo actually ni kama sehemu ya mlango unaunganisha sehemu ya bahari ya Hindi na sehemu ya bahari ya Red Sea, imekuwa ni jambo gumu sana ambalo limeleta disturbance kubwa sana katika sehemu ya biashara za makontena ambazo zilikuwa zikipita katika bahari ya Red Sea, kutokana na umuhimu wa muunganiko wa bahari ya Red Sea na bahari ya Hindi, ambayo actually sehemu ya muunganiko wake katika sehemu ile ya Red Sea katika Bab el-Mandeb hasa ipo katika jicho la kundi la Houthi, imepelekea kwa upande mmoja au mwingine nchi ya Egypt imekiri kupoteza takriban dola bilioni 7 ndani ya mwaka huu kutokana na msimamo ambao umekuwa ukichukuliwa na kundi la Houthi la kushambulia baadhi ya meli za kibiashara ambazo zilikuwa zikipita pale, ambazo kwa upande mmoja au mwingine zinatokana aidha na wafanyabiashara au nchi ambazo zinaunga mkono siasa ya nchi ya Israel. Unaweza ukaona vile vile hata katika hiyo Suez Canal ambayo actually ni sehemu ya mlango inayounganisha sehemu ya Red Sea na sehemu ya bahari ya Mediterranean. Kwa miaka ya nyuma takriban katika vita kuu ya kwanza ya dunia, Ottoman Empire walijaribu kuvamia katika eneo lile kutaka kulicontrol wao, na hata kwenye mwaka takriban mwaka 56 Gamal Abdel Nasser alipojaribu kuichukua au kuirudisha katika udhibiti wa serikali sehemu ya Red Sea, nchi ya Uingereza na nchi ya Ufaransa zilikusudia kuivamia nchi ya Egypt na kulazimisha kwamba sehemu ile ya Red Sea, sehemu ya Suez Canal irudi katika udhibiti wao. Hii maana yake ni formula ambayo lazima watu wa geopolitics wanatakiwa waifahamu kwamba ni formula muhimu ya kuizingatia katika urathi wa nguvu za kidunia. Ukienda katika sehemu kama ya Panama, nchi ya Marekani imetangaza au rais anayetegemewa au anayekaribia kuingia madarakani, Donald Trump, si zaidi ya wiki toka alivyotangaza kwamba wanakusudia vile vile kuichukua sehemu ya Panama. Sehemu ya Panama ambayo actually nchi ya Panama kwenye mwaka 1903 ilikuwa ni sehemu ya nchi ya Colombia, lakini kutokana na vuguvugu la wapigania uhuru waliokuwa wanataka wajitenge na nchi ya Colombia, Marekani alifahamu umuhimu wa sehemu ya Panama na hivyo wakawasapoti wale waliotaka wajitenge. Kufikia mwaka 1904 walijitenga kutoka katika nchi ya Colombia, na kuanzia hapo Marekani alianzisha mpango wa kutengeneza sehemu ya mfereji wa Panama ambao unaunganisha sehemu ya bahari ya Atlantic na sehemu ya bahari ya ya Pacific. Wamefanya udhibiti kwa muda mrefu sana mpaka mwaka 99 walipoamua kurudisha eneo hasa katika nchi ya Panama, lakini kwa sababu ya umuhimu wa eneo la Panama na kuongezeka kwa influence ya nchi ya China ndani ya nchi ya Panama, Marekani ametangaza kwamba anataka wenyewe pia walirudishe eneo la Panama liwe chini yao, pamoja na kwamba sehemu ya mfereji ule wa Panama ni sehemu ambayo iko ndani ya nchi ya Panama, kiasi ambacho rais wa nchi ya Panama akatangaza kwamba eneo la Panama haliwezi kuchukuliwa hata hatua moja kwenda katika nchi ya Marekani, bali litabaki chini ya udhibiti wa nchi ya Panama. Na hata mwaka 89 takriban kupinduliwa kwa rais Noriega ambaye alikuwa ni rais wa nchi ya Panama, Marekani walivamia katika nchi ya Panama wakampindua rais Noriega. Lengo kubwa lilikuwa ni kwamba walikuwa wakihofia kwamba Noriega angeweza kubadilisha baadhi ya mikataba ambayo inahusiana hasa na mfereji ule wa Panama ambao unaunganisha sehemu ya bahari ya Pacific na sehemu ya bahari ya Atlantic. Hii ni kuonyesha kwamba formula ya kuchunga sehemu ya kutoka bahari moja kwenda bahari nyingine, formula muhimu sana ya kuizingatia katika upande wa geopolitics issues, katika upande wa siasa za kikanda. Ukienda katika sehemu ya Strait of Malacca, katika mlango bahari wa Malacca ambao actual unaunganisha sehemu ya bahari ya Hindi na sehemu ya Southern Sea, bahari ya kusini, ambao actual ule mlango bahari wa Malacca unapatikana hasa katika nchi ya Malaysia. Unaweza ukaona kwamba kwa upande mmoja au mwingine Marekani amekuwa akileta nguvu kubwa sana kutaka kwamba sehemu ya mlango bahari wa Malacca China isiwe na fursa ya kupita pale, na ukizingatia kwamba maji ya China takriban 75% ya maji yake maana yake yanasapotiwa zaidi na mlango bahari wa Malacca ambao ni mlango bahari muhimu sana kwa sababu unafanya biashara kwa takriban 30% mpaka 40%. Asilimia ya biashara zote zinazofanyika duniani zinapita katika Strait of Malacca, katika mlango bahari wa Malacca. Na kutokana na pressure ya nchi ya Marekani kujaribu kuleta pressure ambayo itapelekea kwamba China isiwe na matumizi mazuri ya mlango bahari wa Malacca, na ndio maana imepelekea nchi ya China ikafikiria kutengeneza bahari nyingine, kutengeneza njia nyingine kupitia katika nchi ya Myanmar, na ikiwezekana vile vile kuingia katika sehemu ya Bangladesh, kuingia katika Bengal Bay, na kisha baada hapo kuweza kuendelea na safari zingine za kibiashara, jambo ambalo kwa upande mmoja au mwingine bado halijawa na matokeo mazuri sana, kwa kuzingatia kwamba sehemu ya Strait of Malacca au mlango bahari wa Malacca ni sehemu ya mlango bahari ambao umekuwa umezoeleka zaidi katika safari za kibiashara. Kwa hivyo idea ya nchi ya Iran kufikiria kwamba wanaweza wakaifunga ile sehemu ya Strait of Hormuz au mlango bahari wa Hormuz, hii ni kuonyesha kwamba hii ni formula muhimu ambayo kwa upande mmoja au mwingine inatakiwa izingatiwe. Na hata ukiangalia hivi siku za karibuni, nchi ya Israel mathalan imekuwa na fikra ya kutengeneza na yenyewe mfereji, ukiachilia mbali mfereji wa Suez Canal, wamefikiria kutengeneza mfereji ambao wanasema ni Ben Gurion Strait, yani itakuwa ni kama mfereji wa Ben Gurion ambao utakuwa unapita katika sehemu ya Gaza. Na ndio maana miongoni mwa speculation ambazo zinaonekana za Israel kuendelea kung'ang'ania kupigana vita ya Gaza, mojawapo ni kujaribu kuforce ikiwezekana kuwaondosha watu wa Gaza na kuweza kuunganisha kutoka katika sehemu ya Sinai, kuunganisha kutengeneza Strait ya Ben Gurion ambayo inaweza ikaelekea mpaka katika sehemu ya bahari ya Mediterranean, ili ikiwezekana iwe ni njia mbadala badala ya kutumia sehemu ya Suez Canal ambayo imekuwa ikileta manufaa makubwa sana katika nchi ya Misri. Kwa hivyo maamuzi au statement ambayo imetolewa na nchi ya Iran kwamba kutokana na pressure ambayo imekuwa ikiletwa na nchi ya Marekani na nchi ya Israel, inaweza ikawapelekea wakafanya maamuzi hayo ya kistratejia ya kufunga sehemu ya Strait of Hormuz, jambo ambalo kwa upande mmoja au mwingine linaweza likaleta impact kubwa au madhara makubwa katika siasa ya uchumi wa dunia, lakini vile vile inaweza ikaleta uhaulishaji au ule kuhama kwa mifumo ya kidiplomasia na kwenda katika mifumo hata ya kimapigano, hasa katika nchi kama ya Marekani itakapoona kwamba mwisho wa siku kuna baadhi ya maslahi yake yameangushwa katika sehemu ya Ghuba ya Uajemi na katika sehemu ya Ghuba ya Oman, Kuna uwezekano mkubwa zaidi wakafikiria kufanya kitu cha tofauti ambacho kinaweza ikapelekea kwa upande mmoja mwingine kikaleta madhara katika mifumo ya kisiasa hasa ya nchi ya Iran. Kwa hiyo ni miongoni mwa taarifa ambazo zimekuwa zikiendelea kwa hivi sasa, ambao tunaona kabisa kwamba actually lengo lake kubwa ni upande mmoja unafikiria zaidi namna gani wanaweza wakaifanya Israel iwe ndiyo superpower katika eneo la Middle East, maana yake asipatikane mwingine mwenye nguvu. Na kwa upande kama wa Iran watajaribu au kutazama zaidi ni namna gani wanaweza kutengeneza mifumo mizuri ya kuweza kuendelea kubaki kama ni nchi ambayo ina ushawishi katika eneo la Mashariki ya Kati, ukiachilia mbali kuanguka katika baadhi ya nchi ambazo zilikuwa chini ya influence yake, nchi kama ya Syria. Lakini vile vile katika ile strategic plan au katika ule mpango ambao ulikuwa umepangwa baina ya nchi ya Iran na nchi ya Urusi, ambapo tunategemea takriban kwa tarehe 17 wanaweza wakaingia katika makubaliano ambayo itakuwa ni comprehensive agreement, itakuwa ni makubaliano mapana zaidi. Inawezekana pia ni sehemu ya counter offensive, ni sehemu ya counter move, ile move mbadala ambayo wamejaribu kuichukua au hatua mbadala ambayo wamejaribu kuzichukua ili kuweza kudhibiti baadhi ya tishio au matishio ambayo yamekuwa yakionekana alama zake kutoka katika nchi ya Israel na kutoka katika nchi ya Marekani. Bila shaka bado tuna muda wa kuendelea kuangalia mwenendo wa jambo hili, uelekeo wake ukoje katika siku za usoni na kipi kinaweza kubadilika katika yale ambayo yamekuwa yanazungumzwa. Endelea kuungana nasi katika uchambuzi wetu wa kipindi chetu cha siasa ya ulimwengu, tukitaraji kwamba tunaweza tukakuletea picha ambayo inaweza ikawa ni bora zaidi ya hii ambayo tumekuletea katika siku za usoni. Jina langu naitwa Maulid Ali Mnukwa, ni kuombe tu usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Uwe na muda mwema.